Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. E bwana, story ni mingi sana sana sana, na kubwa zaidi tunachokizungumzia hapa ni kuhusiana na mwanadada Aisha ambaye yeye amefanyiwa interview kwenye kipindi cha Obinna na kuzungumza maneno ambayo yamewakereketa na kuwakera baadhi ya watu, especially wasichana na wadadada wa Kenya, ambapo yeye amesema wadada wa Kenya wajua kujiosha, wako rude, sijui nini, mambo kibao sana ameyazungumza. Tumsikilize kidogo and then twende Bongo tusikilize wabongo wanasemaje kuhusiana na issue ya Aisha Feruzy, au sio? Drop ya comment hapo chini. Jina langu Jack Special kutokea Special 4 U TV. Msikilize kwanza Feruzy kabla hatujamsikiliza Ndeme na maoni yake kuhusiana na mwanadada huyu.
Mi siogi mwenyewe.
Eh?
Yeah. Siogi mwenyewe, lazima nimpigie mtu anayeniogesha na namlipa kwa mwezi.
Mwanaume, mwanamke?
Sichagui jinsia.
Unaogeshwa. So unaamka unaangalia simu alafu unapiga simu kuja uniogeshe.
Yeah.
Kenyan girls inafaa nataka wa Kenyan wa kuige.
Wa Kenya, wasichana.
Eh, eh.
Kwanza mi siwapendi wasichana wa Kikenya.
Eh.
Nitakupa sababu tatu.
Ehe.
Kwanza, hawajui kujiosha vizuri.
Mayo, huyu atalala wapi leo? Oi!
Kweli, hawajui kujiosha vizuri.
Hey! Ah, mama yangu unaniweka kwa shida. Davido, cheza na disclaimer. Cheza na disclaimer. Mama yowe. He, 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 he. Umesema wasichana wa Kenya hawajui kujiosha vizuri.
Yeah. Na ndio maana wanaume wengi wa Kikenya wanapenda wasichana wa Tanzania. Hiyo haipingiki. Kwa sababu gani? Chooni kwanza kule hawana vile vidude vya kujisuuza baada ya kwenda chooni. Ndio maana wanakuwa wanashindwa kujiosha vizuri. Kwa wasichana wa Kikenya hawajui kujiosha chini huko vizuri.
Ehe.
Cha pili, they are very rude. Ni wagomvi.
Oh, hapo hapo nakubaliana na wewe.
Ni wagomvi.
Eh, kwa kugombana anagombana sana.
Kitu ya tatu, hata wakifanya hizi surgery, sijui wakajilemba ma makeup, hawapendezi.
Yeah, niambie Mr. Ndeme, what's up? How are you, man?
I'm fine, I'm fine boy. Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda salama. How is Bongo Tanzania?
Bana Bongo jua tu, Bongo jua linawaka. Ila na sisi tunawaka.
Jua linawaka everywhere, man.
Eh, no, noma sana noma, ila na sisi tunajitahidi tuwake kama jua.
Sure, sure. Bwana, kuna issue ya kuhusiana na Aisha sijui Fauzia ama Freuzi ama nani, sijui unamjua huyo mdada huyo msichana huyo?
Nani umesema nani hapo?
Aisha Feruzy ama Frauzi ama Freuzi, I don't know, ama Mauzi. I don't know. You know her? Do you?
Ah, sijaipata hiyo.
Kwa hiyo ina maana si maarufu hata Bongo nini?
Bongo sasa hivi ina vitu vingi sana vinatuchanganya. Kwa hiyo mtu anachagua upande wa kufuatilia.
Eh.
Yeah, kidogo leo kuna mambo ni mazito, kuna ufunguzi wa kampeni. Kwa hiyo kwa sisi tunajaribu kuangalia upande huo kidogo, lakini unaweza ukanidokezea ndugu yangu.
Huyu mwanadada amezungumza kwamba yeye huogeshwa, yeye huoshwa, analipa 1 million Kenya shillings kuogeshwa.
Nidokezee nisikie.
Ajalishi ni mwanaume ama ni mwanamke, atakuja kumuosha. Yeye huinua simu tu na kumuuliza mtu kama anaweza kuja kumuosha na anaenda kumuosha.
No, noma sana. Aise, kweli hapo mimi leo nimekuwa mgeni kidogo, nimekuwa Kuwa lakini anaogeshwa na nini?
Okay, that is not the big story. The big story is anasema hapendi mademu wetu wa Kenya sababu hawajui kujiosha.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
That is a big story.
No, yani hawapendi
Anasema hawajui kujiosha, wako rude, vitu kaa hizo hapo.
Na sio mchezo. Na mara nyingi ukiona mtu anaongea hivyo, ukiona mtu anakuwa anabeba sababu nyingi, unajua ni mtu ambaye huenda amefeli na sehemu amefeli.
So huyo kafeli huyo.
Ndio huyo kafeli, kwa sababu ukimwona mtu ana sababu nyingi, labda unasikia bana, mimi sitaki kuwa na wadada wa Kitanzania labda, au sio?
Yeah.
Ni wazi kwamba wewe unakuwa umechemka, yani umechemka kwa sababu ukiongelea Tanzania tuko zaidi ya milioni 60.
Kuchemka ni kufanyaje?
Ukiona hapo kuna wanawake
Kuchemka.
kuchemka, yani amefeli, yani huyo tayari amefeli. Ukiona mtu yoyote anatanguliza sana sababu mbele zisizokuwa na msingi, huyo tunasema kwenye maisha kwa lugha ya kwamba huyo amefeli, amefeli sana.
Yeah. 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 Sasa amezungumza hiyo maneno, but before nilimsikiza akisema kwamba yeye anapenda wazee wanakaribia kufa, yeye anapenda wazee wenye vitambi, yeye anapenda watu wako na pressure, watu wako na kisukari, so that wakikufa yeye atarithi hizo mali.
Mm. Eh,
Sasa kubwa zaidi ni hiyo ya kusema kwamba hapendi mademu wa Kikenya sababu hawajui kujiosha, wako rudi, sijui maneno mingi sana. Ina maana Bongo TZ ndo kitu ambacho uwaga mna discuss ama ni nini?
kwanza, yani kwanza ukiangalia kuna vitu hapo amevimention kwamba yeye ndio anapenda, unamuona kabisa wazi huyo ni mtu anayependa mipira ile ya kumalizia.
Yeah.
Ushaona, yani tunasema mipira ya kumalizia, maliziaji, yani mtu mwingine astruggle kumtengeneza mtu mwenye kitambi, yeye aje kumalizia. Ushaona,
Kwa hiyo ndeme upate kitambi, alafu yeye pale unakaribia karibia ages pale iko uko Mugabe's ages ama Raila's ages, ndo anakuja kukuchukua nini?
Yeye aje kumalizia, yani mmaliziaji. Mara nyingi hao wanakuwa kwanza wana roho mbaya, kwa sababu wapo kwa ajili ya kuteketeza watu na kuumiza baadhi ya familia, kwa sababu hao watu wanao wasema unakuta anahitaji mzee mwenye kisukari, sawa, ni mzee ambaye tayari familia yake labda ana watoto bado wako vyuo, wako wapi.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwona mtu mawazo yake yameenda, ni wazi kwamba yeye yupo kwa ajili ya kuumiza vizazi vya watu wengine, sio mwema.
Yeah.
Na pia hiyo anasema kwamba wadada hawajisafishi, sidhani amefanya research gani, yani sijajua ametumia research gani.
Yeah. Hebu niambie Bongo mnawazungumziaje mademu wa Kikenya?
Sisi kwanza, yani unajua kiuhalisia kwa watu ambao sasa hivi wameendelea, mimi nadhani hii ni mipaka.
Mm.
Hii mipaka inatufanya tuonekane tuko tofauti, lakini Kenya, Uganda na Tanzania, Burundi, Rwanda na hata Kongo ni watu ambao kama tuna kalenda ambazo zinafanana sana.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukiona mtu anatukana labda mtu wa Kenya, ni sawasawa anatukana kivuli chake, kwa sababu tabia nyingi tunafanana, tabia nyingi.
Mm. Yeah.
Labda nyie Kenya mzidi tu kwenye kufanya maamuzi magumu ambayo huwa sisi tunaona hatuyawezi.
Okay. Yeah, sure.
Yale ya kukimbizana mtaani sisi hatuyataki, kwa sababu sisi ni watu wa amani.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa imekaa hivyo. Ukiona mtu anamtukana Tanzania yuko Kenya, mwangalie mara mbili, kwa sababu anaweza akawa anajitukana hata yeye.
Yeah. Haina mbaya, basi ni hivyo. Wewe ujumbe wako kwa huo mdada ni huo tu.
So drop your comment kwa kila basi, mi acha nisikize mashabiki wanazungumza vipi kuhusiana na issue kama hii hapo ya Aisha ambaye alikuwa anafanyiwa interview hapa Kenya akiwa katika kipindi kimoja cha Obinna, Oga Obinna, akazungumza maneno shit sana ambayo imeamsha sana mitandao ya kijamii. Alafu wabongo mnakuaga mkiongea kitu kinaamsha sana, ama alikuwa anatafuta kiki tu huyo?
Alafu unajua kibongobongo, unajua tumetawaliwa na Waingereza eh. Kwa hiyo kuna namna na Wajerumani, lakini Waingereza kama wametuingia sana.
Na Wagerman.
Ukiangalia karakta za Mwingereza, Mwingereza ni mtu wa kubonga sana, najua namna ya kubonga. Yes, kwa hiyo nadhani kuna kitu alikuwa anakitafuta na kama ametrend ya
Basi haina mbaya mtu wangu, mimi nimeshukuru sana mtu wangu. Oya, tulikuwa na Ndeme B, the Genius platform kutokea pale Tanzania. Although hakuwa anasikika vizuri, lakini tumeweza kupata majibu kuhusiana na Aisha ambaye anaitwa Aisha Feruzy, ambaye yeye naweza kusema kwamba amezungumza maneno ambayo yamewaboa watu wengi sana, yamewasikitisha watu wengi sana, wamesikia vibaya, lakini wanasema ndio hivyo sasa. Drop your comment kwa kile ambacho umekisikiza.